Sanaa ni uwasilishaji wa content kwa hadhira. Msanii lengo lako ni kufikisha content kwa hadhira. Vipi nikakwambia ya kwamba ninaye hapa msanii ambaye ameamua kutumia mashairi kufikisha content kwa hadhira. Huyu ni mtaalamu wa kutunguza mashairi kwenye timu ya Young Africa. Nipo naye hapa kwa ajili ya kufahamu mengi kuelekea kilele cha siku ya mwananchi tarehe 22 mwezi wa 7 2023. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani, aliye nyuma ya kamera anaitwa Albert Mringo. Sisi kama Mpenja TV tunadhaminiwa na Bob Park Latest Movie and Series. Hawa ni wamba wanaohusika na masuala mazima ya kuuza movie kali pamoja na series kali, wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Lakini pia ukiwa na mizigo yako ipo China, Uturuki, Dubai, kwa njia rahisi ambayo unahitaji fika Tanzania hapa, wasiliana na Silent Ocean. Hawa wanahusika na masuala mazima ya kusafirisha mizigo kutoka nje ya Tanzania hata ikiwa Marekani. Utaalamu wa ulinzi K4S Security, hawa ni mabingwa wanaohusika na masuala mazima ya kulinda. Ukiwa unahitaji ulinzi katika shughuli yako, ulinzi binafsi kama ambavyo wasanii pia wamekuwa wakifanya, watafute hawa K4S Security. Fumau yupo hapa kwa ajili ya kufahamu kuelekea kilele cha siku ya mwananchi. Hii imeenda, hii imeenda.
Hii imeenda mzee kabisa.
Au sio? Imeenda kweli kweli. Hii imeendaje kwako kwenye mashairi?
Hii imeenda kwangu mimi vizuri, nimejipanga vizuri. Siku ya kesho kwenda kukiwasha pale Benjamin Mkapa mapema kabisa kuwapa burudani wananchi. Kuna burudani mbalimbali, alafu kuna burudani ya Fumau Mshairi. Yaani kuna burudani zitazotolewa, alafu kuna burudani ambayo inatolewa na Fumau Mshairi. Yeah.
Hii ni mara yako ya kwanza wewe kwenda kuperform kuna siku ya mwananchi. Usha perform matamasha kadhaa ya Yanga. Ina hofu kiasi gani? Umejiandaa vipi kuelekea tamasha hilo? Ni tamasha kubwa sana, watu wanajaa zaidi ya 60,000 pale katika Benjamin Mkapa. Wewe umejiandaa vipi?
Hofu ni kubwa kwa sababu, lakini siwezi kusema hofu ni kubwa kwa sababu hii ni kazi yangu na mimi huwa napenda wa mashabiki wajae ili niwaoneshe na nini. Nishafanya sherehe za Unbeaten pale Benjamin Mkapa na nikakiwasha, kwa hiyo wai kwenye siku ya mwananchi nisikiwasha. Kwa hiyo mimi kazi zangu kucheza na hadhira na napenda kucheza na hadhira. Nikiona hadhira wachache roho yangu inauma sana. Vitu kama hivyo kaka.
Shairi ambalo umewaandalia walisikia hapa kabla haijafika kule. Hii ni exclusive bwana.
Kweli kwa leo nitawapa kipande tu. Pasika mamilioni inaguswa pale na hapa, makombe yote jangwani tunanyanyua makwapa, Yanga yetu burudani wananchi twanenepa, pira letu tamtam yani kashata kashata, burudani kabisa.
Uwaga unafikiria nini unapoandaa mashairi haya ya Yanga?
Basi tukishakuwa msanii wa content zinakuja kichwani naandika mashairi.
Pengine kuna ugumu kiasi gani waga ukikaa ukifikiria namna ya kuandaa mashairi haya ya Yanga, hususan kuna show kama hizi ambazo unaweza kuzifanya wewe?
Ugumu upo na mwingi, lakini kama msanii inabidi ujizatiti, inabidi ujijenge, ujiweke tayari kwa sababu mashairi tofauti na vitu vingine. Mimi mashairi yanafuata urari wa vina na mizani. Mashairi yangu mimi magumu tofauti na mashairi ya wengine. Yaani mimi inabidi nitimize mizani, vina, nini na nini. Lengo ni ili yaimbike, kwa sababu mashairi yangu mimi ukizidisha vitu tu hayaimbiki.
Wanasema kwamba usipojitengeneza vizuri na kujitambulisha watu wakakufahamu, inakuwa ni ngumu mashabiki kupokea kile ambacho wewe unataka kukiwasilisha. Siku ya mwananchi, mashabiki wanasubiri vitu vingi sana. Wewe kama Fumau una namna gani ya kuwa connect mashabiki wako wa Dar es Salaam Young Africa na wewe mwenyewe?
Mimi najua, ndio maana hapo najua kucheza na hadhira. Nitajua hadhira nitacheza nayo vipi siku hiyo. Yaani hadhira inataka vibes. Na wewe kwa mimi, kwa sababu mimi msanii wa mashairi, unaweza sasa utaimbisha watu nini pale Benjamin Mkapa. Mimi najua nishafanya matamasha more than one, kwa hiyo najua vizuri the way kucheza na mashabiki.
Pengine ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona siku ya wananchi?
Skudu Makulubela, waziri wa burudani, Yanga tunamfurahia, amapiano uwanjani wananchi tunajichezea.
Wanasema kwamba waziri wa burudani ameingia.
Na waziri wa burudani pia sio yeye, tuna wachezaji wengine Max pia Nzengeli ni winga machachali, akili kwenye ubongo, anajua sana boli, huyu ni Mbappe wa Kongo, mwite mjomba Nchumali, assist cross dongo. Nyie msimu huu bwana.
Kitawaka. Sasa hujamwandalia kocha bwana wimbo wake, hujaandaa mashairi kwa ajili ya kocha.
Kocha yeye hawezi kukosa mashairi. Ni kocha wetu Gamondi, mifumo anaijua, namuita mastermind, ushindi anatuletea. Nini unachotaka hapa? Yoyote watake nini wasipewe.
Wananchi wataka nini? Waambie wananchi wasikie bwana, una kipi cha kuandalia pengine labda wajitokeze uwanjani.
Wananchi, hii ni siku yetu, sikukuu yetu, ya unavyoona kama sikukuu nyingine zozote, Pasaka, Krismasi, Idi nini, basi na siku yetu wananchi wajitokeze kesho Benjamin Mkapa mapema kabisa waje wapate burudani.
Pengine hii inaweza ikawa ni fursa na nafasi nyingine kwako kutamani kufanya kazi na msanii mwingine ambaye ataperform siku ya kesho. Mwambie mwananchi msanii mwingine ambaye wewe unaweza ukashirikiana naye ikapata kitu kizuri. Kuna mashairi hayo hayo na ukafanya naye.
Mimi msanii yoyote anayekuja mbele yangu twende, aje Mbosso aje nani anayetaka tukiingia, mimi naingiza vesi zangu. Mimi mtaalamu bwana, fundi.
Fundi Fumau
Yani mimi popote wewe kwenye rap uingiza mashairi, mimi nakuingizia. Si umeona ngoma yetu mpya ile?
unaimba? Yeah.
Mimi nimeingiza mashairi, lakini singeli mimi nimeingiza mashairi.
Ile ambayo umefanya na Mbogo.
Pongezi kwa injinia, twampa zake saluti, kazi ametufanyia na vaisi Arafati. Na unapomsema tajiri basi kuwa na adabu, vyuma tunavyosajili ni minoti ya ghalibu. Umemuona kolo huyo, makolo anachechemea.
Wewe una ugomvi bwana, wenzako wako mlimani huko wanatambulisha jezi.
Hamna kitu kama hicho. Jezi inaenda kupigwa na baridi, jezi zitakuwa mbovu, tumbwembwe nyingi huharibu shughuli. Kwa sisi wananchi tushajipatia jezi zetu mapema, kesho utaona uzi wangu wa njano umeprintiwa nyuma Fumau. Yeah, mambo kama hayo. Kwa hiyo na uzi wa kijani umeprintiwa Bini Mjeje, wa njano umeprintiwa Fumau, mweusi umeprintiwa Fumarison.
Majina yako wewe?
Majina yote yangu nasema naona mwaulizana ali hapa ni nani? Msipate shida sana, naitwa Fumarison. Fumau niite sana jina lilo hasirini, niite Bini Mjeje ama Fumau mshairi.
Bini Mjeje.
Ama Fumau mshairi.
Bwana, mimi utanifundisha namna ya kutengeneza hayo mashairi na mimi niwe naingizia.
Pamoja sana kaka.
Tupe moja la Mpenja bwana. Sio vizuri. Wewe tupe moja la Mpenja.
Tunazungumza michezo, emu fuatilia hii. Hii ndio yetu nyenzo hapa Mpenja TV. Safi kabisa.
Au sio?
Freestyle inaitwa.
Anaitwa Fumau kama ambavyo amesema atakuwepo katika kilele cha siku ya mwananchi siku ya kesho tarehe 22 mwezi wa 7 2023. Kikubwa anachokwambia ni kwamba hii imeenda, fika uwanjani mwananchi, kata tiketi yako mapema kabisa, shughuli zitaanza pale, si ndio bwana?
Kabisa kaka.
Au sio? Sisi kama Mpenja TV tunadhaminiwa na Bopak Latest Movie and Series. Hawa ni mwamba wanapatikana Sinza pamoja na Kinondoni. Ukiwa unahitaji movie kali pamoja na series kali, fika hapo kwa ajili ya kujipatia. Lakini pia ukiwa na mizigo yako ipo China, Uturuki, Dubai, Marekani, unahitaji ifike Tanzania hapa, wasiliana na Silent Ocean, mabingwa kweli kweli hawa. K4S Security, mabingwa wa ulinzi wanahusika na masuala mazima ya ulinzi. Lakini mimi ni mwandishi bora. Kama unahitaji kuwa mwandishi bora, tafuta chuo kimoja kinapatikana Kigoma mjini ambacho kinaitwa UBA kwa maana ya kwamba Ujiji Broadcasting Academy. Form pia zinapatikana pale kwa ajili ya kupata kozi nzuri ya uandishi wa habari. Watafute hawa. Namaliza kukwambia ya kwamba naitwa D3, aliye nyuma ya kamera anaitwa Albert Mringo. Karibu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.